Jeshi la Polisi mkoa wa Simiyu kwa kutumia kikosi kazi chake maalum kwa takribani wiki tatu limekuwa likiendesha operesheni kali iliyohusisha ukamataji wa silaha zinazomilikiwa isivyo halali. Sote mtakumbuka kwamba tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2021 kupitia gazeti la serikali namba 774, serikali wataka wananchi kusalimisha silaha zao kwa hiari kuanzia tarehe 1 mwezi wa 10 na kuanzia tarehe 1 mwezi wa 11 hadi tarehe 30 mwezi wa 11 ili kupisha operesheni kali iliyofuatia. Ilifanyika operesheni kali kipindi kile. Kwa wale ambao hawakusalimishwa, silaha kadhaa zilikamatwa, lakini hata hivyo jeshi likaona ni jambo jema kwa sababu wako watu ambao watakuwa wamerudi tena kwenye utengenezaji wa silaha zile, basi zoezi hili likafanyika upya. Katika zoezi hili jumla ya silaha 21 zilizotengenezwa kienyeji maarufu kama magobole, risasi 8 za shotgun, makasha ya risasi 31 za shotgun pamoja na risasi na silaha tatu aina ya rifle zilikamatwa katika maeneo mbalimbali. Silaha hizi zilikamatwa kwenye makampuni ya ulinzi. Yaani imefika mahali makampuni ya ulinzi yamemtafuta mtu ambaye anatengeneza silaha kienyeji, anazitengeneza silaha kienyeji kwa maana ya magobole ambazo zinatumia risasi za shotgun na kuzikabidhi kwenye makampuni ya ulinzi ili yaweze kufanyia kazi. Lakini pia silaha hizi kanda ya Ziwa zimekuwa zikitumika kwenye matukio tofauti tofauti ya uhalifu, yakiwemo ya uporaji kwenye maeneo ya biashara, ikiwemo vituo vya mafuta, supermarkets, lakini pia uwindaji haramu ndani ya hifadhi zetu za taifa. Sasa katika zoezi zima, jumla ya watuhumiwa 6 walikamatwa ambao wanatoka katika kampuni za ulinzi binafsi ikiwemo kampuni ya Salu, kampuni ya AGL na kampuni ya Kakola. Silaha hizi zimekamatwa Bariadi, narudia Bariadi, Shinyanga, Kahama, Geita na Kakola. Sasa bado nasisitiza watu wazingatie sheria, watu waheshimu kanuni na taratibu zinazoelekezwa, lakini watambue pia unapotengeneza silaha na kuingiza kwenye mzunguko usiokuwa rasmi, unahatarisha maisha ya wafanyabiashara, unahatarisha maisha ya wananchi wa kawaida, kwa sababu kwa namna yoyote ile silaha hizi zitaenda kutumika kwenye matukio ya ujambazi, na kama si ujambazi basi zitatumika kwenye matukio ya ujangili. Sasa jeshi la polisi linatoa onyo, tunatoa onyo kwa yeyote anayedhani anaweza akaendelea kumiliki silaha isivyo halali, anajidanganya. Wale wote ambao hawajafikiwa na operesheni hii, kwa maana ya makampuni ya ulinzi ambayo hayajafikiwa na operesheni hii, wazisalimishe silaha zao mara moja, wasisubiri kufuatwa. Wakizisalimisha wao wenyewe, hatutachukua hatua dhidi yao, lakini ikitokea wakasubiri tuwakamate, wajue mkono wa sheria hautawaacha. Lakini na wale ambao wanawafahamu kwamba fulani anatengeneza, wanaendelea kumficha na kushirikiana naye, hatutawaacha. Kama ambavyo nimesema awali, katika watuhumiwa waliokamatwa na silaha hizi, mmoja ni mtengenezaji, ndiye aliyekuwa anatengeneza silaha na hatimaye kuziuza kwenye makampuni ya ulinzi binafsi, na hatimaye kuziuza kwa wawindaji haramu, na hatimaye kuziuza kwa wahalifu wengine ambao wamekuwa wakizitumia kwenye matukio ya ujambazi. Na kwa taarifa tulizonazo, mtengenezaji huyu ameshauza silaha kwenye maeneo tofauti Kwenye mikoa mingi ya Tanzania ikiwemo Arusha, Dodoma, Singida, Mbeya, Rukwa na Katavi. Hizi silaha tano zimekamatwa hapa Bariadi kwenye kampuni inaitwa Dawapa. Ni kampuni binafsi ya ulinzi. Mshtakiwa yuko ndani. Hizi zimekamatwa kwenye kampuni hii hiyo ya Dawapa na zenyewe ni tano, lakini kwenye kampuni hiyo hiyo ya Dawapa Shinyanga. Unaweza ukaona hawa wana matawi kwenye maeneo mbalimbali. Sasa kwenye matawi yote mtu ananunua silaha ambazo sio halali, anazisambaza ili ziendelee kutumika. Hizi zimekamatwa kwenye kampuni inaitwa Salu ambayo iko Shinyanga, na mshtakiwa wake na yeye yuko ndani. Lakini pia hizi zimekamatwa kwenye kampuni inaitwa AGL ambayo inamilikiwa na Isaya Momba, na yeye yuko ndani. Na hizi hapa mwisho zimekamatwa kwenye kampuni inaitwa Kakora 4. Hii iko mkoani Geita. Sasa kama nilivyosema mwanzo, tumekamata pamoja na mtengenezaji anayewatengenezea silaha hizi na hatimaye baadaye kuwasambazia. Hivi ndio vifaa vinavyotumika kutengenezea. Ukiangalia hizi spring ni kwa ajili ya kuruhusu kusukuma risasi pindi anapofyatua, lakini huu hapa ni mtambo kwa ajili ya kubana na kunyonga vyuma anapokata. The same huu hapa. Hii yote ni kwa ajili ya utengenezaji wa silaha hizi, na akisha zitengeneza anakuja kuwagawia hawa. Lakini pia kama unavyoona kuna misumeno, kuna vifaa mbalimbali ambavyo vipo kwa ajili ya matumizi haya. Kuna mabomba haya. Sasa bomba hili hapa halina tofauti na hili. Kwa hiyo haya akishamaliza kutengeneza kwa kuchonga mabati na kufanya nini, anakuja kuunganisha na hili. Akisha kuunganisha, manake hii tayari ni silaha kamili. Na hapa mnavyoziona zinatumia risasi hizi. Hizi hapa. Hizi silaha zote haya magobole unayoyaona yanatumia risasi za shotgun. Anachokifanya kwenye risasi hizi, anatafuta maganda ambayo yameshatumika kama hili. Hili. Akishalipata hili, anatafuta ile baruti iliyoko kwenye viberiti, anaikwangua na kujaza humu. Akishajaza, anatengeneza kamekanizmu kengine kwa ndani ambako kanatafuta kitu kinaitwa kama kasuper glue fulani, anakuja na kaunga pia kwenye ile primer ambayo inakuja inapiga hapa. Kwa hiyo akipiga hapa automatically, kwa sababu huku ndani kumejaa baruti, inafumuka. Lakini kumbuke sio tu baruti humu ndani, kuna baruti na guroli na au vipande vya nondo ambavyo ikikukuta huwezi kuwa salama. Sio tu binadamu, hii risasi inaua mpaka tembo. Hii ndio maana tumesema zinatumika mpaka kwenye ujangili. Unaweza ukaona hapa hizi ni cocking handle. Ni cocking handle kwa ajili ya kuvuta, kuruhusu mitambo irudi nyuma na kwenda mbele. Hii ukiangalia hapa ndo hii. Ndo hii hapa. Hii. Ndo hii. Kwa hiyo manake ikikaa hapa hapa haka ndo kale kanako kuja kugonga pale nyuma kwenye nani? Kwenye kitako hapa hapo hapo hapo. Kwa hiyo kakigonga hapa manake kanaliruhusu risasi kuondoka kwenye nani yake, kwa maana kwamba ifyatuke, itoe baruti na gololi zilizomo ndani kwa ajili ya kwenda kushambulia kitu alicholenga. Lakini pia kwenye bahati mbaya kwenye zoezi hili Kama tulivyosema kwamba kuna watu ambao zinatumika pia mpaka kwenye ujambazi, na bahati mbaya wakiwa kwenye ujambazi kuna wakati wanakuwa na sare ambazo ukiziangalia kwa haraka haraka unaweza kuiona kama ni sare ya polisi. Kwenye ukaguzi huu, kwenye msako huu, unaona vimekamatwa. Hii ni mikanda, hii ni mikanda inayotumiwa na jeshi la polisi, lakini pia hizi ni sehemu ya uniform. Hii hapa, hii unayoiona hii ndio hii ambayo iko kwenye uniform yangu. Maana yake sasa hawa akishavaa na uniform ambayo inafanana fanana kwa na jeshi kama nguo ya polisi, akikusimamisha barabarani usiku, unajua hawa ni askari labda wako kazini, wamenisimamisha, wanataka labda kunihoji, lakini ukisimama tu wana wewe. Au kama wamekuja kwenye kisima cha mafuta, watakuja kama ni watu ambao wanakuja kuhitaji msaada, au wakati mwingine wanakuja kukupa taarifa ya uhalifu ambao unataka kutokea, lakini kumbe kusudio lao ni kufanya ujambazi. Ukiangalia pia kama nilivyosema mwanzo, pamoja na mambo mengine, hawa wanajihusisha pia na uwindaji mkubwa. Ukiangalia hii risasi hii zinatumiwa sana na majangili. Hizi ni risasi za kuwindia tembo. Hii inashusha tembo. Maana yake tukisema inaua tembo, maana yake hawa wanyama wengine wote walioko chini hakuna anayenusurika. Kwa hiyo huyu bwana pamoja na mambo mengine anatengeneza hizi, anatengeneza magobole, lakini pia anatafuta namna ambavyo rifle zinaweza zikafanya kazi. Ndio maana kwenye zoezi hili zimekamatwa pia rifle tatu. Hizi ndio risasi za shotgun nilizokuwa nawaambia kwamba kuna zilikamatwa kwenye zoezi hilo. Na haya ndio maganda ambayo yanajazwa. Kwa hiyo kama nilivyosema mwanzo, wanatakiwa watambue kwamba
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Maana umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimeikatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini. Bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo bwege wewe.
Nafungua scoop inatoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji tu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pub, urahisi wa maisha.